Crazy Rocket now available on PMBet.
Shangwe zako sijauzoea hivi, sijaona shangwe leo.
Ni kawaida kwa sababu unajua unapopata ushindi kuna asilimia kwamba kuna shangwe na kuna kipindi kwamba unahuzunika. Unahuzunika kivipi? Kwamba kadri siku zinavyokwenda kwamba timu unaona inabadilika, mahusiano yanakuwa mazuri zaidi. Sababu mechi ya kwanza tulishinda goli 3-2, tukafuata tena goli 4, tukaja tena 4, tukafuata tena Dodoma tukaja goli 4, hii tena goli 5. Kwa hiyo ni shangwe hii tena, sio paka itoe. Hata wenyewe wanajua kwamba Dar es Salaam Africans ipo kwenye kigezo kipi.
Kwa mpo kwenye kilele cha furaha.
Mimi niseme hii ni kilele ni kizuri sana ambacho kitatufedhesha sisi wananchi wote kuwa kwenye hadhi nzuri, kwa sababu ukija kuiangalia Yanga sio ile Yanga ambayo tulikuwa kila wakati tukikaa mitaani. Unajua tukikaa mitaani kwamba hii Yanga gani? Kila kicha imefungwa, si hivi na hivi. Hii Yanga imekuja kwenye moto wake na moto unauona, moto uko mzuri. Na umeona leo jinsi Yanga imeonyesha uwezo mkubwa zaidi ambapo unaupakadiria wewe na kuiangalia wewe mwandishi na baadhi ya mashabiki wote. Kwa hiyo hii ni Yanga ambayo tunaitarajia sisi, sio Yanga hii ambayo tukuitarajia hapa. Tunaitarajia kwamba kwenye mashindano ya kimataifa ambapo tutacheza na TP Mazembe mechi ambayo tarehe 4, ambapo tutacheza katika dimba Benjamin William Mkapa, ambapo hii mechi hii itakuwa mechi ambayo ya kisasi, ambayo kisasi kipi? Kisasi ambacho kisasi ni kipi ambacho goli 1-1 kwamba tumetoka nyumbani kwao.
Mnakulipa kisasi.
Hii tunakuja kulipiza kisasi katika dimba letu la kwa Mkapa Stadium, kwamba tunaonesha kwamba Yanga tuko kwenye nia hipi, na je tulivyofungwa huku nyuma tulikuwa kwenye nia hipi, ambayo hii je tunafanya vipi? Nia hii kwamba tunaangalia kwamba Yanga hii tunataka tufike kwenye hatua ya robo finali na kuendelea mbele. Na nafikiri Dar es Salaam Africans wamebakisha mechi mbili za nyumbani, ambazo mechi mbili kuna TP Mazembe na MC Alger ambalo tufunga nyumbani kwao goli 2-0. Tunakuja kulipiza kisasi huku na TP Mazembe ambayo tunatoka nao 1-1, tunalipiza kisasi huku. Kwa hiyo niwaambie kwamba sisi ushindi ni lazima. Ushindi lazima na mechi.
Gari limewaka eh?
Naomba nisikilize kimakini. Usinipeleke unapotaka wewe. Kwamba ushindi ni lazima, ambazo mechi mbili tulobaki awe ambapo nyumbani. Nyumbani tuna mechi mbili ambazo tunachukua pointi 6. Tukitokapo tunaenda nje. Yule tayari kashafuzu. Yule hatuna pressure naye, hatusumbui. Na anajua kwamba mziki wa Yanga alishindwa kuuzima kutokana si tulikuwa katika bado hatuja kwenye kwamba hatuja kwenye position vizuri, kwamba kivipi, kwamba tulikuwa na matatizo ya kibinafsi sisi wenyewe. Kwa hiyo niwaambie kwamba tunaenda nyumbani kwao na tunaenda kuchukua pointi 3, huku tunachukua pointi 6, tuna ile moja tubaki nayo tunakuwa na pointi 10. Wale wenzetu wanajitamba ambao wana watu takribani watatu wote wana pointi 6, wale ndio watabaki chini, sisi tutakuwa juu. Kutoka nini? Kwamba Yanga hii sio mbaya Yanga ambao unaigusa wewe na Yanga ambao unaizaminia wewe kwamba Yanga haipo tofauti na sisi. Hii Yanga ambayo jumba lishawaka, moto umeshawaka, kila kitu kimeshawaka. Gusa achia, nenda kwao, usiguse chochote.
Shukrani sana.